Heyo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story. So leo tunaenda kujadili kuhusu kizazi ambacho kimekengeuka. Ni kizazi cha sasa, yani kizazi cha mwaka 2010 kushuka chini na kizazi cha kutoka mwaka 2010 kupanda juu kimekuwa ni tofauti sana, sijui ni utandawazi au vipi. Sasa nimekutana na wadau mbalimbali ambao ni kama watoto wa saizi. Oh, tunaweza tukaelezana maneno mawili matatu, tujue nini shida kinachofanya watu saizi wamekuwa wamebadilika. Ejo, mambo vipi?
Safi safi, mkwaji?
Swali vipi hayo?
Kama kawaida.
Wewe unaonaje maisha ya sasa hivi ni tofauti na maisha ya yani yanaendana na maisha ya zamani?
Maisha ya sasa na zamani, kwa kweli kuna vitu, kuna baadhi ya mambo yanaendana, kuna baadhi ya mambo hayaendani kabisa.
Kwa upande wangu mimi naona kizazi cha saizi kimekuwa kama cha Sodoma na Gomora, yani masuala ya Mungu alivyoshusha moto kuangamiza wale watu. Sasa saizi hicho kizazi ndio kimekuja saizi, ndio ambacho tunakiona. Wewe unaonaje?
Halo, kizazi cha saizi bwana, kwa Waswahili tunasema kimeliwa na virus.
Kimeliwa na virus.
Kwa Waswahili.
Wewe ni kijana ambaye unachipukia na ni kijana ambaye ni wa sasa hivi, na tunaona mambo mengi sana vijana ndio mnasababisha katika ulimwengu. Sasa ningependa kujua kwa nini mnakuwa vijana saizi mmekuwa yani badilika, mmekuwa watu tofauti. Unajua kuna miaka ambayo ilikuwa masuala ya utandawazi kama wa saizi, watoto kujihusisha na mahusiano kwa umri mdogo ilikuwa ni kitendo cha nadra sana kusikia. Kwa saizi, kwa nini vijana mpo katika hali hii?
Yani tuseme katika, yani vijana wengi wapo kwenye hali hii, niseme kama vijana tumekumbwa na pepo la tamaa.
Ah, ni pepo la tamaa. Sasa unawashauri nini vijana wenzako kuhusu hilo pepo la tamaa kuliokoa?
Kuliokoa ni njia rahisi tu, njia rahisi ni kupambana, kujikeep busy kwenye mambo yake.
Sio msemo wabadilike, nasema.
Ah, tuseme
Shida moja vijana sasa wamechangamka sana. Unajua, wanaona kama anajua sana, kumbe anaharibu.
Ujuaji.
Eh, wajuaji sana huo. Hilo tatizo.
Ah, wewe ni tuseme ni blazameni ambaye unajua mambo mengi sana, na wewe una uwezo wa kushauri vijana wa saizi ambapo mambo ambayo wanayapitia, wewe unawashauri nini vijana hao?
Wao pole, au sio? Wao pole, wafanye maisha pole pole. Maisha ni taratibu. Unajua maisha huwezi kuanzia moja kwenda kwenye 10. Lazima uende moja kwenye mbili. Ndio maisha yanakwenda.
Okay, kuna wazazi wa saizi, maana saizi kuna wazazi ni wadogo na yaani watoto, mtoto anamzaa mtoto. Unawashauri nini au wazazi juu ya watoto wao, au kusema kwao ndo vizazi vimechanganyikiwa kwamba hawaelezeki, wanasababishia watoto wao na wenyewe waingia kwenye hali kama hizo?
Shida wakae watoto zao na kuwaelekeza. Sababu mtoto ni mtoto, mtoto lazima ukae naye, mwelekeze kwamba hichi kibaya, hichi kizuri. Umeona? Mtu aeleza mtoto ana nani, kuna mzao na macho kama kuku, lakini mtoto atakuwa mtu gani? Mtoto lazima ukae naye chini. Umeona?
Eh, kweli.
Lazima ukae naye chini. Umfundishe maisha yanavyokuwa yanakwenda hivyo hivyo, wazee wa zamani lazima wafundishwe. Umeona? Sasa watu kama watu wa kike ni balaa. Sababu yeye akishaona tu yani kitu yani anafuata kitu ambacho anakiona mbele yake. Umeona? Hatumii akili nyingi.
Okay. Hicho kwa upande wa wakike, wakike saizi ndo mmekuwa mnaongoza sana kwa kutenda maovu. Sijui mnalionaje hilo swala kwamba ndo mfumo wa maisha umebadilika au vipi?
Mfumo wa maisha unaweza ukawa umebadilika au hujabadilika, lakini zipo kwa njia mbili sana. Ukiangalia kwa mfano kwa upande wa zamani, kwa upande wa maisha ya zamani, mabinti wa zamani wakipewa yani semi mafundisho na wazazi wao walikuwa wanaelewa, wanasikiliza, sababu kwa upande wa zamani kulikuwa hamna hii mitandao ya kijamii, ndio maana walikuwa wanafanyaje, wanasikiliza wazazi, yani kila wakiambiwa wanatii. Lakini kwa kizazi cha sasa hivi kinachopali sana ni mambo tandawazi, mitandao ya kijamii. Ndio maana tunajiona sisi tumekuwa kuliko wazazi wetu. Kwa ndio hivyo tukiambiwa tunajiona yani tunajiona sisi ni wakubwa, lakini mzazi nini yupo chini. Kwa ndio maana ukiingia kwa kipindi cha sasa hivi binti mdogo kutoka na mbaba mtu mzima ni kitu cha kawaida.
na kijana mdogo, kutoka na baba na mama mtu mzima ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo niseme yani kwa ufupi, yani kiujumla vijana sasa hivi yani tumezidi sana dharau, yani dharau na ile kutotii.
Sasa kama wewe binti unawashauri nini mabinti wenzako ambao saizi wenyewe wamebadilika, wamekuwa tofauti, yani kama hivyo wanatoka na mababa zao na wanaona kama ni watoto wadogo, alafu mwisho wa siku mambo kama haya siku zote hayajawahi kuwa yamenyoka hivi kwamba yani ubaya siku zote mwisho wake ni ubaya. Wewe unawashauri nini mabinti wenzako kuhusu changamoto kama hizo?
Cha kwanza mimi ninachoshauri wanatakiwa wajitambue, sababu kutoka na mtu mzima huko ni kutojitambua. Wanatakiwa wajitambue, alafu pia wapunguze tamaa, tamaa za vitu vikubwa. Kama kwa mfano sisi mabinti tuna tamaa za pesa, tamaa za mali, yani sio kusema mtu tunakuwa tunampenda, yani tunachofuata kule ni nini? Ni vitu. Kwa wapunguze tamaa na kushawishika. Hata kwa upande mwingine pia wazazi nao wanachangia. Mfano ukamkuta binti ambaye anatoka katika hali ya chini, unashangaa mamake labda si binti sasa hivi kashavunja ungo tayari. Kwa mamake anampigia hesabu kwamba huyu binti akishakuwa ata yani nitaanza kumwambia kwamba Kitega uchumi.
Kama kitega uchumi chake yani.
Kwao ndo hivyo, kwa hata wazazi nao pia wanatakiwa ifike time yani wanatakiwa wajitambue kwamba nini, wakumbuke kwamba sisi hapa ni mabinti bado, sisi ni wadogo, wasitukuze kwenye mambo makubwa ambayo nini yametuzidi umri.
Ambayo
Kwa sababu kwa upande mwingine unaweza ukamlalamikia mzazi, unaweza ukamlalamikia binti ndo chanzo. Tazama nyuma pazia, anaweza kaa mzazi ndo chanzo. Kwa maisha ya sasa hivi ukifuatilia hata kwenye jamii mbalimbali, yani sasa hivi asilimia kubwa, yani watu ambao wanahusika katika kutuharibu na kutoka katika maadili ni wazazi.
Kia steady.
Ah, okay. Kwa kumbe bwana umeona tunaweza tukazungumzia hili tukaja hili, kumbe asilimia kubwa ni wazazi ndio wanaowafanya watoto wao waingie kwenye mambo kama hayo. Kwa cha msingi ni kuwashauri wazazi wawasaidie watoto wao na wawaepushe na hivyo vitu.
Kile mambo ya Mwenyezi Mungu inabaki pale pale. Siku za mwisho Zimekaribia.
zimekaribia. Kwa watu inabidi waokoke, wamfuate Mungu. Okay, shukran sana. Okay, mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story, so leo alikuwa ni mahojiano mawili matatu kuhusu kizazi cha saizi. Nimehojiana nao maneno mawili matatu na kiukweli wamezungumza vizuri zaidi. Wanachosema kwamba wazazi mwashauri watoto wenu waachane na mambo ya kidunia, wamfate Mwenyezi Mungu, ndio kitu ambacho wataepuka nacho katika maisha. So kaa nami kila siku nitakuwa nakuletea story nyingi zaidi kupitia Juice African Story. Pia usahau kusubscribe, kulike na kucomment. Jina langu mimi naitwa Juice Danger. So like now, bye bye.